Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Paula Kajala.
Yep.
Paula Kajala bwana, akiwa bado kule masomoni, ameonekana sasa hivi bwana kule kwenye TikTok akisikiliza ngoma ya Zuchu akilembua kweli kweli.
Mashallah, mtoto mzuri.
Hii ngoma gani?
Kana kwenye giza giza totolo. Yeye pamoja na Mbosso.
Ah, sawa sawa sawa.
Wewe ndio mwangaza wangu.
Mrembo anarembua kweli kweli, huku akiwa anausikiliza huo wimbo na kuuimba kwa mbwembwe na bashasha.
Kwa namwimbia ukiwa na mpenzi, ukiwa unaimba wimbo wa mapenzi unakuwa unahisi unamwimbia mpenzi wako. Ndo aga ilivyo. Kwa hapo yeye huu wimbo akiwa anawimba anahisi anamwimbia mpenzi wake Rayvanny.
Lakini shuleni huko inaonekana maisha sio magumu, maana mtoto anazidi kupendeza.
Basi kwani Paula ni wa hivyo? Mbona kawa mweupe zaidi? Kwani Paula ni wa hivyo kweli?
Yaani ni filter na nini, lakini mtoto bado ni chuma. Yaani ni chuma, yaani ukimtoa sasa na filter akibakia yeye kama yeye unayemtaka.
Basi sio yeye, anakuwa sio huyo tunamwangalia kwenye video.
Amependeza. Paula ni mzuri, unajua mpaka Rayvanny kuja kusema bwana mimi natulia hapa.
Ni mzuri. Kwani Rayvanny yeye aweza akakosea njia? Ndugu yangu. Kwani Rayvanny yeye aweza akakosea njia akawa mwanamke ambaye ni wa kawaida sana? Kuna watu ambao ni wa kawaida wana peace kali, sema mshikaji mwangu ni yani ukimwona mshikaji alivyo mwanangu afu mwanamke wake, yani vitu tofauti. Na pia kuna wasanii ambao wana wanawake wa kawaida sana, yani mwanamsanii lakini
Kwa hiyo Paula unamuonaje? Kwa sababu naona sasa unakoelekea unaenda kumtusi Paula.
yani wewe umesema kwamba hadi kufikia Rayvanny kwa maana yake inaonekana Rayvanny hawezi akaenda wrong direction, yani lazima aende kwenye njia ambayo ni sahihi.
Ana mahela.
Pesa sio tatizo, pesa sio kitu ndugu yangu.
Niliona siku moja meme fulani hivi nasema, shoga yangu, hivyo naonaga wake wa matajiri walivyo.
Lakini Paula walivyo watu wa kawaida sana. Yaani watu wa kawaida mno.
Kwa hivi wanaojiita vyuma hawezi kuolewa na matajiri kama ni hivyo sasa.
Yani matajiri wagaone. Kwanza
Hao unakuta ni michepuko.
matajiri sio wanawaga mtu ambaye yuko smart, mimi naona. Yaani fikira zao zinafikiriaga tu kwamba ni wewe mwanamke ambaye ana akili ya maisha ili aweze kunitoa hapa nilipo kwenda, ananishauri nimefeli, ananiambia.
Sawa kabisa.
Yaani mwanamke ambaye nimeona pia kuna comment moja, mtu amesema kwamba Zuchu si hawezi kuolewa na Mondi, akaja akajibu kama kwamba hapana. Tena Zuchu mwanamke ambaye anajituma, anafanya kazi kwa bidii, bado ana uzuri wake ambao sio sawa, sio mzuri sana kivile kama mnaotaka mnaolinganisha nao wanawake wengine, lakini ana akili ya maisha, ana ushauri pia. Wanaume siku hizi wanataka wanawake wa hivyo ambao wana wapambanaji, wana akili za maisha, wanataka kufika kujipushi kutoka pale walipo kwenda kwenye stage nyingine kubwa zaidi. Wanaume wengi ndio tunataka wanawake wa hivyo.
Bwana, hebu tuangalie hapa Paula akiwa anaimba huo wimbo kwa bashasha na mbwembwe.
When you wake up in the morning, you touch me slowly. I check you, you keep me falling. Mpenzi wangu, giza totoro, wendo mwangaza wangu, wakupapasia. You say.
Baada ya kuona hapo, huyu hapa anasema kwamba atakunywa huyu, kwani kala nini muda wote yeye anajirekodi tu.
Ajirekodi nini video?
Eti muda wote yeye kujirekodi tu. Sasa ndio nani?
Ndio fashion ya watoto.
Anajua kabisa na account yangu ya Instagram ambapo itapoa, itashuka endapo sitapost.
Sio kwa na post post, lazima kidogo niwe na washtua mashabiki zangu muweze kujua what's going on, nini kinaendelea duniani wiki hii.
Kwa sasa kwamba weupe huo kautoa wapi Paula? Kautoa wapi?
Okay.
Sasa kwamba kautoa kwa iPhone 13.
Sio yeye. Ni iPhone 13 imefanya aonekane mrembo hivyo, mzuri kiasi hiko. Sawa?
Jamaa mwingine akaja akasema kwamba filter za iPhone hizo, kwa sasa kwamba kautoa kwenye filter mamu, kwa sasa kwamba nimependa sana hiyo, kwa sasa kwamba hali ya hewa dada Uturuki sio kama Bongo, kule ni kuwa mweupe muda wote.
Na da mtu aliyoko Mwanza, aliyoko Dar, tofauti yake akamwambia sisi huku Dar kuna joto, unakuwa mweupe. Mbona kuna wengine wako Dar huko lakini hatuonegi na kwa weupe.
Sasa kwamba hali ya hewa ya Uturuki aisee sio kama jua la Bongo.
Kwa sababu kwamba baridi lake halifanyi weupe uzidi, au kwamba baridi lake halifanyi weupe uzidi au upungue. Acheni kutudanganya bwana, tuko Uturuki wengine pia.
Sawa? Kwamba kule kuna baridi pia.
Baridi lakini halifanyi weupe uzidi au upungue.
Uwe mweupe upungue. Sawa?
Kwa sababu kwamba kila siku ni mikorogo ya kila aina, unategemea nini shosti kama sio kuwa mweupe? Kwa sababu kwamba salienda Uturuki jamani, jua la kule ni tofauti na la Dar es Salaam, lazima mtoto akuwe mweupe.
Kwa jua la kule ni sio ile ambayo la kwetu. Jua si ni ile tu moja kwenye sayari ya dunia au kuna jua jingine tena?
Kwa sababu kwamba tumie kamera ya kawaida ndo tujue, ndo utajua haujui kama ni mzuri au ni mbaya. Kwa sababu kwamba mbona huyu ni wa kawaida sana. Kwa sababu kwamba mbele ya filter kila mmoja ni mrembo.
Ni Piskali, sio Paskali.
Ndio maana wao walikataa mapema sana.
Yani nikasema hapana, huyo Paula sio hivyo. Paula tunayemjua ni yule watu wanasema kama mimi nataka Paula 77 yule nini, ndo wasema yeye ndo huyu Paula, lakini huyu anasema hapana, sio yeye. Huyu hamna kabisa huyu nini. Wakichukua picha paka kama kuiposti, ameshaikagua kwenye engo zote, anaona kama mimi niko fresh nimependeza nini, afu ndo anaposti. Anaposti kwa wananchi muweze kumuona alivyobarikiwa uzuri, lakini ni uzuri wa simu, macho matatu, iPhone.
Unajua pia kumbe kuna mastaa wabaya eh? Ati. Wapo.
Master wapo wengi sana tu, wapo wengi mno. Wengi mno, sema
Hata pisi zetu huku mtaani zinawazidi.
tunaogopa tu kuwataja, maana kwanza katengeneza bifu kubwa sana ambayo bifu hawataki kumtaja kwamba wewe ni mbaya wewe, lakini wapo wanajijua. Mimi wale vijana wangenitaja, wangesema kutaja majina, walikuwa wananitaja. Wapo wengi sana. Lakini tunaishi nao tu, tunasema ya wewe ni mzuri, wewe ni mrembo, so beautiful, nini nini, tunakusifia, lakini mpo wa kawaida wengi sana.
Hebu nitajie mmoja.
Hapana, nitakuwa nimekosea. Nitakuwa nimekosea. Nakosea vibaya sana kwa sababu nikianza kusema fulani ndo mbaya nini, hapana, nakosea. Ila wapo wengi sana. Tukianza kutaja kwa wazuri wanabaki 18 kwa mastaa wote wa kike Tanzania wote mnaojijua wanabaki wazuri.
Haya, nitajie watano. Wabaya.
Hapana. Hiyo siwezi kutaja. Labda tukishazima.
Au wazuri kutoka mwisho.
Hapana, tunavaa tunatafuta tu ugomvi tu na mimi. Achana nayo hiyo.
Lakini unao kwa haraka haraka hata kama ukiamshwa usingizini.
Wengi sana ni chap. Tajia wasichana ambao wanajifanya ni wazuri alafu ni mastaa. Wanajiona wenyewe ni wazuri, nakwambia wa kwanza fulani, wa pili fulani, wa tatu, ya kweli kabisa umeongea point. Point not.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mwingine akaja akasema kwamba huyu mbona ni wa kawaida kabisa. Huyu mwingine akasema kwamba yani sasa mrembo mrembo wakati ni wa kawaida tu. Kwa sababu kwamba wadada wa kibongo bwana tunasumbuliwa sana na wivu. Anasema kwamba sasa kwani ukisema ni mzuri utakufa dadangu au? Kwa sababu kwamba sababu alikuwa sijui mbona ameandika nini. Kwa sababu kwamba hamshindi Rayvanny kwa uzuri. Anasema ni kweli ni mzuri lakini Fahyma ni mzuri zaidi.
Kiboko. Sawa?
Wengi hapa anasema hivyo.
Kafima kanaonekana kako natural nini, kana uzuri fulani hivi nini ambao kidogo kanaweza kana mzidi huyu binti.
Huyu mwingine akasema kwamba Fahyma mbona ndo mzuri hata chui anajua hilo kabisa. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasemaje huyu? Na bado huyu akienda chooni akitoka harufu inatoa. Eti na uzuri wake hivyo, lakini
Inategemea amekula nini, ndio maana na harufu inatoka, tumbo limeharibika.
subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.